Ebana, mabadiliko ya mziki yanazidi kudhihirika kwamba mziki wa sasa ni tofauti na zamani. Ebana, itambulike kwamba G Nako Warawara ni kama vile anaikimbia hip hop kwa namna fulani hivi. Kuanzia kwenye ngoma ya Komando ndo usiseme. Ukifuatilia basi vizuri kuja kucheki kwenye kinamba namba ndo usiseme. Kwenye Disemba ndo usiseme. Mwamba ameikimbia ile hip hop style na kuja katika mapiano, yani bongo piano. Kwa kifupi ni kwamba Mwamba ni multi talented na ana uwezo huo kwa namna moja au nyingine. Sasa hii inatupa funzo kwa wasanii wengine wajao kwamba unapaswa basi ujitume katika swala zima la promotion. Imagine G Nako Warawara ambaye alikuwa ni hip hop artist, lakini katika siku hii ya leo basi anajifanyia promotion katika ngoma yake yeye mwenyewe binafsi. Promotion imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi katika soko la mziki wa kizazi kipya Tanzania ipo chini sana, especially katika kufanya challenge tofauti tofauti. Challenge hizo zinawafanya basi wasikilizaji wake basi waweze kupenda ngoma hiyo. Itambulike kwamba Nikki wa Pili ambaye kwa hivi sasa ni mheshimiwa na ameachana na kundi rasmi na kujiendekeza katika swala zima basi la kufanya kazi za serikali. Waliobaki watatu yani ni G Nako Warawara, Joe pamoja na Lord Eyez. Ukifuatilia vizuri kama vile Nikki wa Pili amewaacha mbali kidogo, lakini bila kusahau kwamba kwenye kundi hili la weusi wako kuna mwamba mmoja ambaye ni daktari ndani yake, na huyo mwamba mpaka kwa hivi sasa yupo busy na shughuli za kiofisi, yani swala zima la mziki anafanya kama vile kujibless. Kama unakumbuka kwenye ngoma ya Mdundiko, yani ngoma ile ndo alionekana katika verse ile ya kwanza kabisa, yule mwamba ni daktari katika weusi, yani weusi ya group, basi kuna daktari pia ndani yake. Hawa ni watatu tunawajua, pamoja na Lord Eyez ni wanne, yule mwamba ni watano. Hiyo ndio tunakupa exclusive kabisa kutoka hapa Harmonize News. Basi promotion ya kwake G Nako inawafurahisha watu wengi kulingana na kile ambacho kinafanyika siku hadi siku, na hii promotion inawainua pia wasanii ambao basi wengi wao walikuwa wafanye promotion waweze kufanya promotion siku hadi siku. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Bongo Piano ya kwake G Nako Warawara. Bye bye for now.